Leo nimekutana na Yusufu Junior ambaye kwa siku za hivi karibuni yuko vizuri sana kwenye masuala ya mpira kwa ujumla. Leo hii nataka tuzungumzie, sasa hivi ni wakati wa usajili. Tunaona klabu hizi kubwa na nyingine za kawaida za level ya kawaida bado zikiwa zinaendelea kufanya usajili. Kwa haraka haraka tuanze kuangazia kwenye hizi klabu za Kariakoo kwa maana ya Kulwa na Doto, Simba na Yanga. Kwa upande wako wewe unazungumzia usajili huu hapa unaenda kuleta ushindani wa aina gani?
Ya, kwanza kitu cha kujipongeza ni namna ambavyo Simba na Yanga zimetengeneza ushawishi mkubwa baina ya kwa maana baina ya makampuni kuja kuleta uwekezaji ndani ya timu, lakini pia kushawishi wachezaji kutoka baadhi ya mataifa mbalimbali kuja kucheza kwenye ligi yetu. Nafikiri kwa hivi sasa imekuwa kawaida kusikia mchezaji anatoka Kameruni, utasikia mchezaji anatoka Ivory Coast, utasikia mchezaji anatoka hata Misri, unasikia mchezaji anatoka Ghana. Yaani imekuwa ni kawaida sana kuona mchezaji anahusishwa kutoka hata Senegal na bado anakuja kucheza kwenye ligi yetu ya NBC Premier League. Hii ni hatua kubwa sana ambayo tumepiga, kwa sababu ukirudi misimu kadhaa nyuma ilikuwa ni ngumu sana. Asilimia kubwa sana wachezaji ambao tulikuwa nao ni wachezaji wa mataifa ya jirani hapa Burundi, Kenya, lakini pia Uganda na wengineo. Lakini hivi sasa wachezaji ambao wanakuja kwenye ligi yetu kimafanikio, profile, CV ni wachezaji wakubwa sana.
Na Rwanda.
Nafikiri Young Africans wamethibitisha hilo, wamesajili mchezaji ambaye bado hajatambulishwa hadi leo, amecheza nje ya bara la Afrika, sio? Hao wote ni wachezaji ambao kwa hivi sasa kusikia anacheza ligi kuu ni jambo la kawaida. Mfano mzuri, unaenda kwa klabu kama Wekundu wa Msimbazi Simba msimu huu, aina ya wachezaji ambao amewaleta hadi hivi sasa, kwa wale ambao amewatambulisha, wachezaji ambao wanahusishwa kutoka Mamelodi Sundowns kama Neo Maema, ni mchezaji ambaye kwa level ambazo yuko hata kile kiwango ambacho nakiona nacho, yaani unajua ligi ya South Africa ni ligi kubwa sana, na ukiona unaanza kwenye kikosi cha Mamelodi ujue wewe ni mchezaji ambaye tayari uko timamu, na inawezekana pia hata ukawa upate nafasi ya kwanza, lakini bado ni mchezaji mzuri, na ukienda ligi nyingine unafanya vizuri. Lakini upana wa kikosi ambao uko kwa vilabu vyetu hivi vikubwa, kwa maana Afrika kama Mamelodi, inakuwa ni ngumu wachezaji kuweza kupata nafasi.
Tusimamie hapo hapo. Unasema inawezekana kuna namna klabu zetu zinakuwa zinazidi kukua kadri ya muda unavyozidi kwenda, lakini kuna minong'ono ya kile ambacho kinasemekana kwamba wale wachezaji ambao wanatoka kwenye klabu kama hizo, mfano kama kina Neo Maema ni kama makapi ama masalia ya timu kama Mamelodi ambao wao wanaona kuna haja ya kuchukua mchezaji mkubwa zaidi kuliko mtu kama Neo Maema kwa ajili ya kwenda kuziba mapengo ya watu ambao wanaondoka, na klabu zetu zinachukua wakati zikiwa zinaenda kushindana na hawa watu ambao wanatoa makapi ya aina hiyo. Uone kama pengine bado tunakuwa tunajirudia kwenye mzunguko ule ule.
Hapana, yani unavyomtaja mchezaji kama Neo Maema kuniambia kwamba labda ameisha, kwangu mimi nitakukatalia, kwa sababu tujaribu kupima au wachezaji ambao sisi tunao bila kwenda kuzipata kwenye hizi klabu kubwa, ni mchezaji gani ambaye anaweza kwenda kufua dafu mbele ya Mamelodi Sundowns, yani ushindane naye kuanzia nje ya uwanja hadi ndani ya uwanja na ukaibuka mshindi kwenye hayo mazingira, unagundua ni kitu kigumu. Lakini kupata mchezaji kama Neo Maema, kwanza atakuofa experience ya mashindano ambayo mnakwenda kuwania, aidha ni kwenye michuano ya kimataifa ama michuano ya ndani. Huyo ni mchezaji ambaye tayari hivi sasa akija kwenye kikosi cha Simba amekamilika, yani sio yule mchezaji ambaye atakuja umpe muda kukuonyesha nini ambacho uko nacho. Yuko tayari ameshaonyesha na bado anaendelea kuonyesha. Kwa hiyo hata akija inakuwa ni rahisi kuweza kumuingiza kwenye ile system ya kiuchezaji na akaanza kuofa kitu kizuri. Hiyo ni moja, lakini kitu cha pili, huyo mchezaji ambaye unasema Simba wanakwenda kuchukua kama makapi, pale alikuwa analipwa milioni 74 kama sikosei, akiwa Mamelodi Sundowns.
Naam, naam,
Hivyo kuja Simba, japokuwa anakuja kwa mkopo, lakini lazimika Simba awe anachangia pesa ya kumlipa mchezaji. Yaani huwa inakuwa hivyo kwenye mpira, kama unampeleka mchezaji kwa mkopo timu fulani, aidha huo labda huo umeamua wewe kumpeleka, yani umelazimika kumpeleka, lakini kama mnakubaliana, lazima ile timu ambayo huyo mchezaji anakwenda pia iwe inachangia.
naam,
Katika huyo mchezaji sasa ambaye ni Neo Maema, Simba kwa taarifa ambazo ziko atakuwa anamlipa milioni 34. Hiyo ni hatua ama sio hatua?
ni hatua.
Ni namna gani ambavyo, ama ukirudi tu misimu kadhaa nyuma, ni mchezaji gani ambaye amelipwa hiyo pesa kwa ligi yetu?
Lakini hivi sasa tunavuka hizo stage. Simba hajatoa taji lolote msimu huu. Ameshika nafasi ya tatu msimu uliopita. Lakini tazama namna ambavyo amekuwa na ushawishi wa nje kuweza kudhaminiwa na makampuni makubwa makubwa. Mfano Betway ameweka bilioni 20 pale. Nini ambacho amekiona kwa Simba? Kwa sababu kwanza ni namna ambavyo amekuwa na matokeo chanya kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo naamini hii ni timu sahihi ambayo itanitangaza mimi kwenye mashindano ambayo anakwenda kushiriki, lakini pia kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikafanya mwekezaji kuona hii timu inanifaa kwenda kuwekeza. Kwa hiyo ni namna gani ambavyo unatazama tumepiga hatua sio tu kwa vilabu vyetu, lakini ukija kwenye ligi kiujumla tumekuwa tukileta utofauti wa ligi zingine kati ya timu kwa maana ligi ya Tanzania na ligi ya mataifa jirani.
Na tumemzungumza Maema peke yake. Simba pamoja na mafanikio makubwa waliyopata msimu uliopita, kufika fainali ya kombe la shirikisho, lakini pia hata kunyang'anywa ubingwa kwenye mechi ya mwisho, lakini kutoka kwenye hatua ya nusu fainali kombe la CRDB, bado kwenye mitandaoni wanaonekana wao ni klabu iliyofeli kabisa kabisa. Hali inayosababisha waendelee karibia kuendelea kutoa nusu ya kikosi chao ambacho kilikuwa kwa kiwango kikubwa watu wengi walikuwa wanaanza kwenye msimu uliopita. Unaona usajili huu unaendana na matakwa kwa ajili ya kimataifa au ni ndani tu? Kwa sababu ndani ndo inaonekana kama amefeli kabisa kwa mujibu wa mashabiki kama unavyoona.
Na hata ndani Simba sio kama amefeli, lakini kinachowatafuna Simba ama mashabiki wa Simba ni kufungwa na Yanga.
Hicho tu.
Ni hicho tu. Simba wako tayari Yanga achukue ubingwa hata mara 5 mfululizo, lakini sio kuendelea kufungwa na Yanga. Hicho ndio kitu ambacho kinawatesa mashabiki wa Simba, na ndio maana unaona kila mmoja anakuwa na reaction yake kwa mtazamo wake kwenda kwa uongozi.
Kwa huu ushindani sasa wa usajili kwanza, unaona Simba anaweza kaendelea kwenda kupindua kufungwa fungwa hivi kama kufungwa mara 5 mfululizo?
Kwangu mimi naona msimu huu Simba ameleta wachezaji ambao watakwenda kuwa na mfano wa kuigwa kwenye hivi vikosi ambavyo vinasajiliwa kwa hivi karibuni, kwa maana ya upande wa Simba. Yaani ameleta wachezaji ambao wana profile ya kwenda kushindana na mpinzani wote na bado wakashinda mechi.
Nani ambaye anatisha sana mpaka unasema hey, au tuanze nafasi moja moja?
Yes, ngoja tuanze moja moja.
Zimbwe ameaga anaondoka. Kuna uwezekano kwamba Diao akasajiliwa au wakaleta mtu mwingine. Unaona nafasi ya Zimbwe itapata mtu sahihi?
Ya, nianze kujibu swali lako kwa maana ya kiujumla sasa, alafu tutakuja kwa mchezaji mmoja mmoja.
Ndio.
Kwa maana ya kiujumla, Simba kwa hivi karibuni alikuwa na ile project ya vijana. Yaani alikuwa anasajili wachezaji wengi ambao ni vijana, akiwa anaamini kwamba anaitengeneza Simba shindani ya huko mbeleni. Kilichokuja kuikosti ni kuona kwamba ni kama vijana wanamchelewesha kufikia mafanikio, kwa sababu wakati ambao unawatengeneza hao vijana ndio hizo hizo nyakati ambazo mashabiki pia wanahitaji makombe, wanahitaji kuona ushindani kwenye mechi za dabi, kwenye michuano ya kimataifa. Sasa Simba alichokifanya, amebaki kwenye ile ile project yake ya vijana, lakini akaona hata ili niendelee kuitengeneza Simba ijayo lazima pia niwe na wachezaji ambao watakuwa wananipa kitu kizuri kwa huu muda ambao naendelea kuitengeneza timu yangu, kwa maana amerudi kwenye mfumo wa long project, yani kwa maana project ya muda mfupi na ya muda mrefu. Hapo ndipo ambapo unakuja sasa kuona aina ya wachezaji ambao wameletwa. Ameletwa mchezaji kama Jonathan Sowah, si mchezaji kijana, huwezi ukamleta kwenye wachezaji vijana. Huyu beki Rushine si mchezaji ambaye ni kijana, unaona. Huyu Neo Maema si mchezaji ambaye ni kijana, lakini wachezaji vijana pia wamesajiliwa. Kwa hiyo unaona ameleta wachezaji ambao tayari wapo kwenye piki ama wameshathibitisha kuja kuwachanganya na wale ambao walikuwepo msimu uliopita ili kupata kitu kizuri, akiwa anaitengeneza Simba kina Ladack Chasambi, akiwa anaitengeneza Simba ya kina Mohamed Jabir. Mohamed Jabir anatoka Kenya hapo, ni mchezaji ambaye of course umri wake ni mdogo, lakini unaona nini ambacho yuko nacho. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri kuanzia hapo unaona Simba amerudi kwenye ile project ya kuamini kwamba nahitaji kushinda mataji, lakini pia nahitaji kuitengeneza Simba ya baadaye. Ndicho ambacho msimu huu naona kimebadilika kwa Simba. Lakini ukija kwenye mchezaji mmoja mmoja, kwa maana ya CV na nini ambacho anaweza kukiofa kwenye timu, nafikiri katika usajili ambao Simba ameufanya kwa msimu huu, kwanza umezingatia matakwa ya mwalimu, lakini pia asilimia kubwa ya wachezaji ambao wanaletwa naona kabisa wanaendana na falsafa ambayo Simba anatumia. Kivipi?
Simba toka kipindi cha nyuma sana ambao unaijua wewe Simba ni bora, au tunaamini kwenye mpira wa kisayansi sasa. Eneo pekee ambalo linaamua hatima ya timu yako, kivipi itacheza, kivipi itatengeneza nafasi, kivipi itafunga, kivipi itazuia, ni kwenye eneo la kiungo. Yaani ukiimarisha eneo la kiungo utaipata timu ambayo itakwenda kuwa tishio sana kwenye mashindano husika. Kivipi? Mfano ukirudi nyuma sana kwa upande wa Simba, Simba tulete sasa ile Simba bora ambao wengi bado wanaililia kipindi cha Sven Vandenbroeck, Patrick Aussems Uchebe, lakini pia Didier Gomes da Rosa.
Naam.
Nenda kaangalia aina ya wachezaji ambao walikuwepo kwenye kikosi cha Simba, utagundua kwamba yuko Ali Bwalya, Chama Clatous, Luis Jose Miquissone, hapo hapo kina Jonas Mkude, kina Gerson Fraga, kina James Kotei kwa nyakati tofauti tofauti, kina Tadeo Lwanga.
Mkude. Naam. Tadeo Lwanga. Naam.
Hapo hapo ukienda kwenye eneo la ushambuliaji unakutana na mchezaji kama kina Meddie Kagere, kama mchezaji kama kina Emmanuel Arnold Okwi, kina John Raphael Bocco na kina Chris Kope Mutshimba Mugalu.
Naam. Mugalu. Naam.
Hadi hivi sasa Simba na washambuliaji watatu na bado hajamaliza kwenye usajili.
Ndio.
Yuko Leonel Ateba, Steven Desse Mukwala, Jonathan Sowah ameongezeka, lakini pia na kijana Valentino Mashaka.
Valentino Nomo. Naam.
Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo Simba anaitengeneza Simba ijayo, lakini kwenye huu wakati ambao anaitengeneza Simba ijayo, nini ambacho nitakuwa nakipata? Na ndio maana ameleta wachezaji ambao wako kwenye sifa za mazingira yote. Ana uhakika kwamba kwenye asilimia kubwa ya wachezaji ambao amewaleta watampa kitu kizuri misimu miwili mitatu ijayo, akiwa anaitengeneza Simba sasa ambayo anaitaka. Na ndio sehemu ambayo Yanga amefanikiwa. Kwa mfano Yanga kwa hivi karibuni ameleta wachezaji wengi ambao wana profile, lakini huku akiwa na wachezaji vijana. Na ukiangalia sasa kwa msimu huu ndo amejaribu sasa kuleta wachezaji wengi ambao ni vijana. Namtazama mchezaji kama Kouma, Musa Barakonte, kina Offen Chikola, wote ni wachezaji vijana. Kwa hiyo kwenye future ama kwenye namna ya kuitengeneza timu yako, kwanza lazima uijenge kwenye mazingira mawili, hususan Tanzania, kwa sababu kuwaambia kwamba na project ya muda mrefu ambayo haijulikani ni lini itatimia, mashabiki ni ngumu kuelewa, tofauti na wenzetu ambao wamefanikiwa.
Wanahitaji ushindani.
Kwa mfano ukienda pale barani Ulaya, Manchester United hadi leo ana struggle karibia misimu kadhaa hajafanya, hajawa na nyakati nzuri sana, lakini bado usikii mashabiki wakisusa kwenda uwanjani, usikii mashabiki wakizisusa kununua jezi. Kwa hiyo unaona wenzetu wamesogea, wameendelea, ni tofauti na sisi.
Wameendelea. Sasa tukirudi kwenye ushindani wa Simba na Yanga. Yanga ametawala kubeba ligi na vikombe vingi vya ndani kwa misimu kadhaa mfululizo, bila shaka misimu minne. Usajili wa Simba unaenda kupindua meza.
Nikitazama sitaki niwe mtabiri wa moja kwa moja, yaani kwamba kuwapa imani mashabiki wa Simba kwamba kwa namna ambavyo wanawatazama wachezaji wao moja kwa moja wanaenda kuingia kwenye kikosi. Sitaki nibebe hiyo dhambi, kwa sababu mara kadhaa tumeona wachezaji wakija na majina makubwa kwa matarajio makubwa, lakini mwisho wa msimu anaondoka kama mchezaji ambaye si yule ambaye alizungumzwa wakati anaingia. Tarudi kwa mchezaji kama Deborah Fernandez Mabamba, wakati anatambulishwa Simba, binafsi sikuamini kama anaweza akaondoka akamwacha Kagoma, lakini tunapoongea hivi sasa Kagoma bado ana survive ndani ya Simba, lakini Deborah ameondoka.
Yup. Yeye ameondoka.
Usajili siku zote ni kama kamari, na sio kama kiongozi ama unavyosikia timu inasajili uwe inakwenda kulenga kushinda ama uwe inalenga usajili wake ufeli. Hapana, ni mazingira, lakini pia namna wachezaji kujitambua, kuhakikisha wanatimiza majukumu mama wao kama wachezaji. Hiyo ndio njia ambayo inaweza kwenda kumfanya timu akaonekana kwamba alisajili vizuri. Sasa kwa wachezaji wa Simba, of course, ukiwatazama kwa CV, kwa majina, kwa namna ambavyo wametokea kwenye timu zao, unaona kwamba ni wachezaji ambao wanakwenda kuleta mabadiliko chanya ukilinganisha na Simba ya hivi karibuni. Lakini sitaki niweke moja kwa moja wachezaji wa Simba wengi wataingia kwenye kikosi cha kwanza, na hakuna huo usajili duniani kote, yani hakuna timu anafanya usajili ama timu yoyote ifanye usajili labda wachezaji 7 au 10 na watu wakaklik kwa maana ya kuingia kwenye mfumo. Hiyo ni kitu ambacho hakijai kutokea, na ingekuwa hivyo basi vilabu visingekuwa vinasajili. Kwa hiyo usajili kupo na kutaendelea, lakini pia wachezaji wataingia kwenye mifumo na wengine watakataa. Kwa hiyo watakuja na wataondoka.
Che Malone ameondoka Simba. Unaona pengo lake litazibwa kirahisi?
Che Fondoh Malone ni mchezaji mzuri na nafikiri kwangu mimi sitaki kumkosea heshima, lakini Fadlu Davids anaamua kumuondosha Che Fondoh Malone na kuhitaji beki mwingine, kuna kitu kingine ambacho amekiona. Aidha anakosa kitu ambacho anakihitaji kutoka kwa Che Fondoh Malone, ama amejaribu kumtengenezea mazingira ya kupunguza madhaifu yake ikashindikana. Kwa sababu kwenye asilimia kubwa ya mabao ambayo Simba amefungwa kwenye michuano ya kimataifa ni makosa ya mchezaji binafsi, kwa maana Che Fondoh Malone, na kwa daraja ambalo Simba amefikia kulingana pia na mashindano ambayo anashiriki, si timu ambayo inapaswa kupoteza mchezo kwa makosa ya mchezaji binafsi. Simba ilipofikia ni timu ya kufungwa kulingana na ubora wa mpinzani na si kufungwa kwa sababu ya makosa ya mtu mmoja. Kwa hiyo nafikiri Simba ameona kwamba ni wakati sahihi wa kuachana na Che Fondoh Malone na analeta beki mwingine, lakini pia sioni kama alikoenda ni timu mbaya sana na inawezekana akaendeleza yale yale makosa. Hapana, mchezaji unapomuona huko kwenye timu moja akawa anafanya vibaya, haimaanishi hata akitoka akaenda kwingine atafanya vile vile. Huwa kuna namna kocha kumsoma na kujua kitu gani ambacho anaweza ukakipata kwake, kitu gani ambacho sikipati kwake, namtengenezea vipi sasa mazingira ya kumfanya nipe alichonacho na kuzuia yale madhaifu ambayo anayo yasionekane kama athari kwa upande wangu. Kwa hiyo Che Fondoh Malone mchezaji mzuri, hakuna ambaye anapinga hilo. Wakati anaingia kwenye kikosi cha Simba alikuwa mchezaji bora sana, lakini haya ndio maisha ya mpira. Leo uko hapa, kesho uko pale, utaonekana bora, kiwango kitashuka.
Msimu ulioisha Simba ilikuwa ikiwepo uwanjani, asipokuwepo Ngoma unaona kabisa kuna mtu hayupo naye ameondoka. Unaona kwa haraka haraka Simba haiwezi kapata shida kwenye kupata mtu wa aina yake kwenye eneo lake.
Kama nilivyosema, kwa maana ya wachezaji ambao wamekuja, naona kabisa akienda kuleta mabadiliko kwa sababu mbadala wa Ngoma hadi hivi sasa tayari ameshapatikana ni Alassane Kante, mmoja kati ya wachezaji ambao watakwenda kufanya balaa kubwa vibaya mno msimu ujao. Alassane Kante, mchezaji hatari sana. Yule ndo mchezaji ambaye ana sifa za N'Golo Kante. Sasa ni N'Golo Kante ndani ya NBC Premier League. Haonaga mambo mengi, lakini nenda kamwangalie kwenye namna ya utekelezaji majukumu ndani ya uwanja, ndio utajua yupo kwenye daraja gani la kiushindani. Kwangu mimi Ngoma ni mchezaji mzuri, lakini tayari age yake hairuhusu tena kuendelea kutoa kila alichonacho. Kizuri tu ni namna gani ambavyo Simba wanakwenda kupata mbadala sahihi kwenye hayo maeneo, lakini pia msimu uliopita kwangu mimi mchezaji ambaye naweza nikamleti alipokuwa akikosekana timu inabwaya si Fabrice Ngoma to me. Kama umetazama mechi nyingi za Simba akikosekana Jean Charles Ahoua, timu ina struggle vibaya mno, na ndio maana kija kwenye wachezaji ambao walisajiliwa dirisha kubwa msimu huu ambao umeisha, ni Jean Charles Ahoua ambaye amecheza dakika nyingi kuliko mchezaji yoyote.
Lakini bado watu wengi walikuwa wanasema kwamba sio mtu wa daraja la Simba, ukiangalia kwamba sio mtu wenye mambo mengi kama alivyokuwa kipenzi chao Chama na watu wengine waliopita Simba kama kina Naam.
Na kuelewa, huo ni mtazamo wa mashabiki. Unajua mashabiki wamegawanyika. Kuna mashabiki ambao wanajua mpira na upenda mpira, alafu kuna wale ambao wanapenda burudani. Na ndio maana ukirudi kwa hivi sasa ukasikia Jean Charles anahusishwa kuondoka Simba, kusikia mashabiki wa Simba wakizungumza kuhusu hilo. Lakini ukitaka kuwashika pabaya mashabiki wa Simba, waambie Mpanzu anaondoka, hapo ndio utakuwa umegusa kwenye roho yao. Kwa nini? Kwa sababu wanampenda zaidi Elie Mpanzu kulingana na ule udambwidambwi alionao. Sasa Jean Charles Ahoua sio aina ya huyo mchezaji. Ahoua anacheza mpira wa kitabu. Nini kocha anataka, nini nifanye, kivipi naweza nikahusika kwenye timu kupata mafanikio, kwa maana ndani ya uwanja assist magoli, ndivyo ambavyo Jean Charles Ahoua. Ndio maana unamtazama mchezaji kama Elie Mpanzu ambaye mashabiki wa Simba wanaona akiondoka atakuwa amekosa alimasi. Nenda kamwangalie kwenye namba zake, sio mchezaji ambaye ni mkubwa kiasi, lakini mtazame Jean Charles Ahoua, MVP msimu, top scorer anakupa hivi. Huyo MVP, yani huyo aidha wanataka ama wataki, Jean Charles Ahoua ndo MVP wa NBC Premier.
Ni MVP. Hiyo ni kodi unanipa sasa. Ni MVP. Yupo Pacome lakini.
Pacome mchezaji wa daraja la kawaida mbele ya Ahoua. Pacome? You imagine tu Jean Charles Ahoua na msimu ngapi Simba?
Mmoja.
Msimu mmoja. Pacome na misimu mingapi?
Oh, msimu ulioisha ni wa pili.
Kama alitaka kuwa MVP angekuwa kwenye hiyo misimu iliyopita.
Alikuwepo Aziz Ki.
Ndio nakuja sasa, kivipi Jean Charles Ahoua ni bora? Kwa muda tu mchache ambao amekaa Simba, ameweza kujitofautisha na wachezaji ambao wanaenda misimu ya pili. Jean Charles Ahoua ni mchezaji tishio vibaya. Yule kama atakosekana msimu ujao, Simba inaweza isiende tena fainali.
Lakini pamoja na hayo unaozungumza, wakati huu usajili ukiwa unaendelea kwenye nafasi hiyo hiyo anaocheza pale namba 10, sio? Anahusishwa Faisal Salum Feitoto, Zanzibar Finest.
Namba 6 ya taifa. Namba 6 ya taifa.
Namba 6 ya taifa. Sasa ikatokea ameenda Simba. Kwanza tuanze kwenye kwenda tu. Unaona kwenda inawezekana kweli?
Kwenye kwenda hapo sasa ugumu upo, lakini hadi hivi sasa Simba anapambana vibaya mno kuhakikisha anampata yule jamaa. Kama Jayrutty mkikaa naye vizuri, atawaambia ni namna gani ambavyo ana struggle kumpata yule jamaa ili aweze kutimiza ahadi yake, kwa sababu aliahidi bana kwamba ataleta mchezaji ambaye mashabiki wanamtaka. Sasa Masimba nao mashabiki wa Simba kwa Fei watoe ndo wanamtaka huyo huyo, haijalishi anauzwa gharama ya shilingi ngapi.
Ndo wanamtaka Fei bila aletwe.
Mashabiki wa Simba hata ukiwaambia leo wachange kumpata Feitoto wako tayari. Na Simba kama atampata Feitoto, kama Simba atampata Feitoto, ingawa jamii msilete timu.
Eh?
Kama Simba anampata Feitoto, kwanza yule mchezaji hata wakiamua wakishampata tu wakaamua Simba wamtangaze hapa KMC, mashabiki walipe viingilio, mashabiki wa Simba wanakuja.
Kwa ajili ya kumwangalia Feitoto anapotangazwa.
Watakuja mashabiki wa Simba hawana dogo kwa mtu ambaye wanampenda. Sasa kama anakuja leo tukamwangalie kiufundi.
Sawa.
Kama anakuja ni mchezaji ambaye anakwenda kuongeza quality kubwa sana kwenye eneo la ushambuliaji la Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu ya daraja la ubora ambayo uko nao. Tazama karibia misimu mitatu ambayo amecheza kwenye piki yake, namna ambavyo amekuwa mchezaji tajwa kwenye kila mechi, assist karibia 11 hadi hivi sasa kwa Azam FC. Lakini msimu uliopita pia alithibitisha hilo daraja akiwa Yanga amefanya hivyo. Sasa Simba anampata yule, alafu unazungukwa na Neo Maema, Elie Mpanzu Kibisawala, Jonathan Sowah. Mimi ni Fadlu Davids, naangalia kulingana na mechi. Yaani mechi aina gani? Kama ni mechi ya kawaida nitaenda na kiungo mmoja mkabaji ambaye ni Caicedo.
Kagoma.
Caicedo unamjua?
Kagoma.
Kagoma ni mwingine kaka.
Eh?
Unasikia kodi asemaje? Kuna kiungo anakuja anafananishwa na Caicedo yule wa Chelsea.
Okay.
Atakuja. Sasa kama unaenda na kiungo mmoja kwenye eneo la ukabaji, cha kufanya unaenda na namba 8 wawili. Yaani unawatumia Jean Charles Ahoua pamoja na Feitoto kama namba 8 wawili au namba 10 wawili. Chini ukiwa na Caicedo, maana kiungo mzuiaji. Alafu kushoto na kulia una Elie Mpanzu na Neo Maema. Namba 9 ni Jonathan Sowah. Tazama hilo baraka. Anaenda kuongeza kitu kikubwa sana.
Tukiangalia yote aliyozungumza, Fadlu Davids ukiangalia anatengeneza au anapenda kucheza, kuwa na timu ambayo inapiga pasi fupi fupi kwa kasi kwenda kumshambulia mpinzani.
Tunasema direct football.
Feitoto ni aina ya mtu wa mfumo huo
Ya, Feitoto ni mchezaji ambaye anacheza kwenye mfumo wowote. Feitoto si mchezaji ambaye ni mvivu uwanjani, si mchezaji ambaye yuko slow, si mchezaji ambaye pia ana speed. Yaani yupo katikati.
kwenye swala la ubunifu
Kwenye swala la ubunifu sasa haihitaji hata ushauri wa daktari kuweza kujua Feitoto ni miongoni mwa wachezaji wa ubunifu ambao tuko nao ligi kuu. Uwezo wake wa kuunganisha frequency za kiuchezaji, fikra za kiuchezaji na wachezaji ambao wanamzunguka kwenye hilo eneo amedevelop kiasi kikubwa sana. Lakini pia uwezo wake wa kuweza kujaribu nje ya box. Unaona ni mchezaji ambaye kama unampata anakwenda kukuofa kwenye mazingira yote ya uwanja. Kama utamhitaji kwenye upande wa assist, kama utamhitaji kwenye upande wa kufunga, anaweza kukupa hivyo vyote. Kwa hiyo kwangu mimi hata kukaba pia si mchezaji ambaye ni mvivu.
na kukaba.
Kwa hiyo Simba nafikiri kama watampata Feitoto watakuwa wameenda kuongeza kitu kikubwa sana kwenye kikosi cha Simba, na inawezekana mmoja kati ya wachezaji ambao watakwenda kufanya kitu kizuri ama kuifanya Simba ikafikia mafanikio yake ni Feitoto kama atafanikisha kumpata, kwa sababu kwangu mimi nafikiri kuna baadhi pia hata wachezaji ambao wanatoka nje bado wanazidiwa vitu vingi sana na Feitoto.
Tumezungumza sana kwa upande wa Simba, turudi Yanga ambayo pamoja na kutawala mpira wa ndani kwa muda mrefu, bado kimafanikio kimataifa bado ni kama wanachechemea.
Kwa mpira wa ndani bila shaka wako vizuri. Kwa usajili wanaofanya kuwaleta akina Conte, unaona wanalenga zaidi kimataifa au kuendelea bado kutawala mpira wa ndani, wakati ambao bado kuna wachezaji wengine wanaendelea kuachana na klabu hiyo? Mfano msimu ulioisha sasa hivi ina maana wameachana na Aziz Ki, ameaga Khalid Aucho, kina Musonda wameshaondoka wakati huu, Chama hayupo.
Chama Clatous.
Wanaweza kuleta ushindani kiasi gani kimataifa wakati wakiwa na ndoto kubwa sana
Yeah, mi nafikiri katika eneo ambalo Yanga amefanikiwa ni kwenye hilo eneo la kuwaacha wachezaji bora ambao kwenye piki ya hali ya juu, lakini bado anaweza akaingia sokoni na kupata mbadala sahihi wao wachezaji. Kivipi? Tazama kwa hivi karibuni, baada ya kuondoka mchezaji kama Fiston Kalala Mayele, of course Yanga ni kama ili struggle kwa kipindi fulani, lakini ilikuja kutengenezwa Yanga bora kuliko ile ya Fiston Kalala Mayele na uwezo wa kuwapa goli moja kwenye kila mchezo, wakarudi kwenye kuitengeneza timu sasa, kuto kutegemea tena mshambuliaji, bali Yanga ikawa inajitegemea kwa maana viungo washambuliaji, lakini pia hata hao washambuliaji wenyewe. Kipindi cha Fiston Kalala Mayele, Yanga muda mwingi ilikuwa inamtengenezea mazingira ya Mayele kuweza kuliona lango kuliko mchezaji mwingine yeyote, lakini baada ya kuondoka ikatengenezwa timu ambayo ilikuja kutegemea viungo wote kwenye eneo la ushambuliaji kuweza kuliona lango la timu pinzani, na kwenye hilo walifanikiwa. Msimu unatamatika, Stephane Aziz Ki alikuwa top scorer, si ndio? Lakini Maxim pia alikuwa na assist na magoli ya kutosha. Pacome Podo Zouzoua alikuwa na assist na magoli ya kutosha, si ndio? Sasa turudi kwenye swali lako la msingi ambalo umeniuliza, kuondoka kwa hao wachezaji na wachezaji ambao wameingia, nini ambacho atakiongeza?
kimataifa?
Yes, hakuna ambaye apingi ubora wa mchezaji kama Khalid Aucho. Kwangu mimi ni mchezaji ambaye atabaki kuendelea kuwa mchezaji bora sana ambaye amewahi kupita kwenye klabu ya Young Africans kulingana na uwezo wake wa kiuchezaji, lakini namna ambavyo anaweza akaichukua mechi na kuiweka kiganjani, anakuwa tu ana connect, sasa hivi tunaenda hivi, sasa hivi tunaenda hivi. Alikuwa kama msoma ramani kwenye namna ya kutengeneza nafasi au kuamua timu icheze kwenye muundo upi. Khalid Aucho kwenye namna ya kujilinda alikuwa bora sana, kwenye eneo la kwenda kuanzisha mashambulizi alikuwa bora sana, japokuwa kwenye kipindi cha Yannick Bangala ama ukimleta Aucho si mchezaji ambaye ana sifa za kuzuia. Aucho ni box to box midfielder, lakini mtazama baada ya kuondoka Yannick Bangala ambaye alikuwa na sifa za kuwa kiungo mkabaji pase, wakaweza kumrudisha Aucho kwenye hilo eneo la kukaba na bado aliweza kucheza kwenye daraja la hali ya juu.
Lakini bado walifeli kimataifa. Ukiangalia walikuwa na ndoto kubwa hususan msimu ulioisha, lakini wakaishia makundi.
Yes, nilikuwa nazungumzia ubora wa Aucho kwenye namna ya kufeli kimataifa haiendani na mchezaji mmoja, yani au sio tu timu. Kwanza kufeli kimataifa inaanzia kwenye nguzo ya timu husika, yani kwenye nguzo kwa maana ya uongozi, technical bench, wachezaji kiujumla, pamoja pia na mashabiki. Lakini unaposikia timu imefanya vizuri kimataifa, maana yake kwenye hayo mazingira yote alikuwa yanaongea lugha hiyo. Sasa kwangu mimi, twende sasa kwenye swala la msingi. Ameondoka Chama Clatous, of course age yake na kile ambacho alikuwa nacho msimu uliopita, bado kwangu mimi nilikuwa naona anastahili kuondoka. Ameondoka mchezaji kama Kennedy Musonda, siwadai kwenye hilo. Alikuwa mchezaji ambaye nafikiri alivumiliwa kwa muda mrefu, lakini wakati ulifika sasa. Lakini pia tukitazama nafasi yake huyo kwenye kikosi cha Young Africans ni kama alikuwa anajaza tu nafasi. Ameondoka mchezaji kama Jonas Mkude, kwangu mimi ni mchezaji ambaye level ambazo Yanga amefikia ama ili ukafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, ulikuwa unaona nafasi ya Jonas Mkude haipo tena kwenye kikosi cha Young Africans. Twende kwenye aina ya wachezaji ambao wameleta. Hata mchezaji kama Musa Barakonte, Arsene Kouma na wako wachezaji pia ambao wanahusishwa kina Mohamed Hussein. Wanatazama eneo pekee ambalo msimu uliopita Young Africans labda lilikuwa linaonekana linasuasua ni kwenye ile eneo la mabeki, kwa sababu kulikuwa na ingia toka nyingi sana. Lakini unaenda kwenye kiungo cha Yanga ni kile kile hakibadiliki. Unaenda kwenye eneo la ushambuliaji, nafikiri hivi sasa limekuwa eneo bora sana kuliko eneo lingine lolote kwenye namna ya kutengeneza nafasi na kuweza kuzitumia. Kwangu mimi nafikiri kutolewa kwenye michuano ya kimataifa msimu uliopita ama kuishia makundi, inawezekana tu ni mazingira ambayo yalikwenda kuamua, lakini kwa aina ya sajili ambazo amezileta msimu huu Na kwa aina ya wachezaji ambao walikuwepo msimu uliopita, naona kabisa si Young Africans msimu ujao anaweza akavuka kwenye ile hatua ambayo aliishia msimu uliopita, kwa maana hatua ya makundi. Kwa nini? Kwa sababu asilimia kubwa ya wachezaji ambao wamewaleta ni wachezaji vijana, ni kama anarudi kwenye project ya vijana, lakini wakiwa tayari wameshatuthibitishia kwamba tunaweza tukasimama kwenye mechi zenye pressure na bado tukaweza kuienda hiyo pressure. Mchezaji kama Musa Barakonte ameonekana kwenye mechi nyingi sana za michuano ya kimataifa. Kwa ukihitaji hiyo experience ya Musa Barakonte kwenye michuano ya kimataifa utaipata. Lakini Kouma nafikiri ni mchezaji ambaye kuja kwa Yanga, kuja kwenye Young Africans ni baada ya Yanga kuwa amemwahi, lakini kuna vilabu vingi sana ambavyo vilikuwa vinahitaji huduma ya mchezaji kama huyo. Lakini eneo pekee ambalo pia Yanga ameliboresha zaidi msimu huu ni kwenye eneo la ushambuliaji, kwa maana mastriker. Nafikiri ndio eneo pekee ambalo linaweza likaamua hatima ya mechi ukiwa ndani ya uwanja. Aidha unapata magoli ama upati, ni kwenye eneo la ushambuliaji. Unaweza ukawa unacheza vizuri sana, lakini kama una wachezaji wenye ubora wa kuweza kuzibadilisha zile nafasi kuwa magoli, bado inawezekana usifikie malengo yako, kwa maana ya kuzishinda mechi. Sasa kumeweza mchezaji kama Ecua, Andy Boyeli ni wachezaji ambao wanakwenda kuongeza kitu kikubwa sana, kwa sababu msimu uliopita toka katika ile eneo la maforward wa Young Africans wamechangia mabao karibia 26 kama sikosei, kwa maana Prince Dube pamoja na Clement Mzize.
Naam.
Hawa ni wachezaji ambao tayari wapo kwenye piki hali ya juu. Sasa unapoongezea watu wengine, maana yake sio tu unaongeza ubora, lakini unakumbusha kwamba hata wale ambao walikuwepo bado mnapaswa kufanya kitu cha ziada, kwa maana ya kuthibitisha kwamba nyinyi msimu uliopita mkushinda mabao mengi kwa bahati mbaya. Kwa hiyo tumewaletea wachezaji ili kuja kuwapa challenge. Yule ambaye atakuwa bora ndiye ambaye ataanza. Na kwenye mpira ama kwenye asilimia kubwa ya makocha wengi duniani, kocha kusikia kwamba kocha anapendelewa kikosi cha kwanza ni uongo. Kocha yote anaangalia nini ambacho ananipa uwanja wa mazoezi, twende ukanipe kwenye uwanja wa kimashindano, kwa maana kwenye pitch sasa kwenye mechi usiku.
Yote hayo uliyozungumza, kumbuka ameondoka Stephane Aziz Ki, kipenzi cha wanayanga.
Yeah.
Pengo lake ni kirahisi tu linazibika.
Nafikiri Azizi ameondoka katikati ya msimu kama sikosei, yani msimu nafikiri kwa karibia mechi hata 8 hivi kama sikosei.
Zilikuwa zimebaki takriban mechi 5, 6 hivi.
8, 6. Yes. Baada ya kuondoka, kwanza hata mashabiki wa Young Africans hawakuonyesha kama yani ni kama walikubaliana na maamuzi ya Young Africans kuachana naye, kwa sababu tayari alishaonyesha nini ambacho yuko nacho. Lakini Yanga pia wanajivunia kwenye hilo, kwa sababu hakuwa anategemea Azizi kuweza kuzishinda mechi zao. Yaani Yanga kushinda mechi yao hakuwa anategemea mchezaji mmoja, kila mchezaji anafunga. Mfano mzuri Baka ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanafunga na ana mabao mengi, si ndio? Lakini hakuwa na mchezaji ambaye alikuwa kipenzi cha Yanga kama kina mchezaji kama Fiston Kalala Mayele. Lakini aliondoka na Yanga akamsahau. Simba ameondoka Luis Jose Miquissone, lakini sasa hivi ni Elie Mpanzu.
Stephane Aziz Ki alikuja kujionesha kama mchezaji wa tofauti, ndio maana pengine alisahaulika kwa haraka Mayele. Ubunifu wake, aina yake ya kucheza, uharaka wake wa kusoma matokeo uwanjani, pamoja na kuwa mchezaji ambaye ni mtu wa frequency fulani hivi. Unaona anaweza kupatikana mchezaji wa aina hiyo, yani ikishindikana timu basi yeye umuone bado yupo uwanjani.
Yeah, sitaki ni ukatae ubora wa Stephane Aziz Ki. Lakini wachezaji wengi sana wenye daraja la Azizi bado wapo wengi sana sokoni, ama wenye wachezaji wenye huo ubora zaidi ya Azizi bado wapo.
Ndio wamesajili.
Hata yule Alassane Kouma, yule kijana, mimi nakwambia moja kati ya wachezaji ambao atawasumbua sana Simba ni yule. Simba inawezekana wakawa wanaingia kwenye mechi wanafikiria Maxi, wanafikiria Pacome ama Clement Mzize, lakini Alassane Kouma ni mchezaji hatari akiwa kwenye ile eneo, kwa sababu yule ndo namba 10 hivi sasa na ndo mlisi wa Stephane Aziz Ki. Ogopa sana wachezaji ambao wanaingia kwenye kikosi wakiwa wazungumzi sana. Ogopa wachezaji ambao hawatajwi sana kwa maana ya kimatarajio, huwa wanageuka vibaya mno, kwa sababu huyu Musa Barakonte anawezekana asiingie kwenye mfumo kwa haraka, lakini yule Alassane Kouma atawasumbua sana michuano ya kimataifa, lakini pia hata ligi kuu. Kwa nini? Kwa sababu huwa mimi ni muumini wa wachezaji ambao wakiwa wanaingia hawapewi nafasi kubwa ya kwenda kufanya vizuri. Mfano mzuri kama Jean Charles Ahoua, hakuna ambaye alikuwa anampa hayo matarajio, lakini hata huyo Azizi ambaye ameingia kwenye kikosi cha Yanga msimu wa kwanza alistruggle kuweza kuingia kwenye kikosi, si ndio? Lakini baadaye akaweza kuingia. Kwa hiyo kwangu mimi Binafsi matarajio yangu namuona kabisa Alassane Kouma akienda kuwa mbadala sahihi wa Aziz.
Haoni kama Yanga watapata changamoto kwenye kwanza yale replacement ya maeneo ambayo watu muhimu wameondoka, mfano kama namba 10 pamoja na namba 6 kwa maana ya Khalid Aucho. Wakati huo Yanga pia wana kocha mpya ambaye atakuwa anahitajika kwanza kuhakikisha kwamba wachezaji wapya wanaingia kwenye namba sahihi za watu ambao wameondoka, lakini pia kutengeneza mfumo wake tofauti ambao wachezaji watatakiwa kuadapt.
Yeah, ni swali nzuri, lakini nikianza kwa kujibu kwenye hayo maeneo kwa maana wachezaji ambao wameondoka bila kubisha, yani kuondoka kwa Aziz kwangu mimi naona ni swala la kawaida. Hawa wachezaji ambao wamekuja sasa ndio wanapaswa kuvivaa viatu vya wachezaji ambao wametoka, yaani watuthibitishie kwamba Yanga alikuwa sahihi kuachana na wachezaji. Lakini hadi hivi sasa kwenye swala la kocha, nafikiri hadi hivi sasa kocha mpya wa Young Africans anajua kipi kikosi bora cha Yanga ambacho kimemaliza msimu. Hivi sasa akiwa anatazama kile kikosi anakuwa anarudia namna gani ambavyo naweza nikaanzia hapa ambapo kocha aliyepita aliishia. Yanga ameondoka Miguel Gamondi, akaja Sedi Lamovic, alisuasua kidogo, lakini akaja Hamdi Miloud, bado aliweza kuendeleza kile kile ambacho Yanga alikuwa nacho. Kwa hiyo sione kama kutakuwa na ugumu wa kocha mpya kuweza kuendeleza kile ambacho kipo, kwa sababu Yanga ameshathibitisha hilo kwa hivi karibuni. Lakini mbali na hapo, Yanga hata asingesajili bado angeenda kuchukua mataji ya ndani msimu ujao, kwa sababu kuna mchezaji kama Duke Abuya unaweza kwenda kuanza naye kama namba 6 bila kumpa pressure Musa Barakonte, alafu una namba 8 ambaye ni Mudathir Yahya basi bila kumpa pressure mchezaji ambaye atakuja kuchukua nafasi ya huyo mchezaji, si ndio? Kwa hiyo kwangu mimi sina shaka na kikosi cha Young Africans, labda ungeniuliza kikosi cha Simba, lakini kwa Young Africans to me sina shaka, kwa sababu asilimia kubwa ya wachezaji ambao walikuwepo msimu uliopita kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga ni wachezaji wawili tu ambao wameondoka, kwa maana ya Aucho pamoja na Stephane Aziz Ki. Azizi ambaye pia aliondoka mapema na bado timu ikacheza vizuri. Kwa hiyo unaona kabisa Yanga anaweza kwenda kubaki.
Kwa kumalizia, nafasi ya wachezaji wa ndani kwenye vikosi hivi kwa maana ya Simba na Yanga, kwa sababu wengi wanaoletwa wa nje huenda labda wakaingia kwenye vikosi moja kwa moja. Mfano kama Yanga sasa hivi msimu uliopita Mzize alikuwa anafanya vizuri sana, lakini wameleta mastrika wawili wakati bado tayari yupo Dube, wanamleta Celestine Ecua pamoja na Andy Boyeli. Nafasi ya wachezaji wa ndani unaiona wapi?
Nafasi ya wachezaji wa ndani of course nafikiri tumeweka kigezo cha kusajili wachezaji 12, ndio? Kwa maana wachezaji wa ndani wana gumu kubwa kuliko wachezaji wa kigeni. Wao ndio waijenge hiyo mentality ya kuamini kwamba wachezaji wanaotoka nje ni bora kuliko wao. Kama wataijenga hiyo mentality kwenye vichwa vyao, watachelewa kufikia mafanikio ya wao binafsi. Lakini kama unajitambua, ni rahisi sana kwenda kusimama kwenye nafasi yako na bado huyu ambaye anatoka nje akashindwa kukutoa. Kivipi? Si kama Okejepha, mchezaji kama Deborah Fernandez Mavambo, si yule Kagoma yuko pale kikosi cha kwanza cha Simba, si ndio? Lakini unaenda pale Young Africans, walikuwepo wachezaji wengi sana kwenye ile eneo yao kwasi Atula, wachezaji wengi sana. Lakini ameenda Israel Mwenda kikosi cha kwanza ameingia. Clement Mzize ameingia. Kina Ibrahim Bacca, Dickson Job wamekuja mabeki kadhaa hapa. Wamekuja mabeki kadhaa kutoka nje, lakini walishindwa kuwatoa, si ndio? Kwa upande wa Simba hivyo hivyo, Shomari Kapombe ameletewa watu, Mohamed Hussein ameletewa watu, kila ameshindwa kuwatoa. Kibu Dennis ameletewa watu sana, lakini ameshindwa kumtoa. Ni namna tu ya kujitambua na kufanya kile ambacho mwalimu anakuagiza. Lakini wewe kama umejenga ile hali ya kuamini kwamba mimi nitasubiri pale kocha atakaponipa nafasi nimpe anachokihitaji kutoka kwangu, utachelewa.